Kwa kile ambacho kinaendelea, msemaji wa Yanga na aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, inaonekana sasa hivi inasema kwamba wamelishana block, yani kila mmoja kamblock mwenzake kutokana na baada ya mechi ya watani wa jadi kumalizika, kuna mengi yamezungumzwa. Una kipi cha kukiongea na unahisi kuna kitu gani ambacho kipo kwa watu hawa wawili kwenye taasisi moja, mmoja akiwa kama msemaji na mwingine akiwa sasa hivi hajulikani cheo chake baada ya kufungiwa, msemaji mstaafu?
Yeah, of course hicho kitu sio mara kwanza kutokea. Previous day pia kulitokea hayo mabishano kabla ALIKAMWE hajakuwa hata ofisa habari wa Yanga. Nakumbuka kulikuwa na mtafaruku kuhusiana na mtoto wa Manara na ALIKAMWE. Kulikuwa na maneno kidogo yalizuka hapo, ikawa kuna ugomvi kidogo kati ya ALIKAMWE na Haji Sunday Manara. Na pia alipopigwa adhabu Haji Sunday Manara, akaingia ALIKAMWE, na ALIKAMWE inaonekana alivyoingia Yanga, kuna ufalme fulani ametaka kuutengeneza ndani ya klabu ya Yanga na kuaminisha kwamba ndani ya klabu ya Yanga kwamba yeye anaweza na anajua. Na ukiangalia kokote kwenye riski huaga kuna fitna. Na ukiangalia kwa Haji Manara amefungiwa takribani miaka 2. Kwa hiyo sasa pale ule uvumi wake na ule umaarufu wake na zile kelele zake zinaonekana kama kutua na kutokusikilizwa na kuja kwenye utawala wa ALIKAMWE. Kwa hiyo hata ile mechi ya juzi, jinsi ALIKAMWE alivyoongea yale maneno yake, na nahisi hakupendezwa kwa Haji Sunday Manara, kwa sababu yeye mwenyewe aliposti, kuna kitu aliposti kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini watu hawakukichukulia sana, akikumata sana. Kwa hiyo watu wakakichukulia sana nini kile kitu ambacho alichoongea nani alichoongea ALIKAMWE. Kwa hiyo nahisi lile neno lile ndo limepelekea mpaka mtafaruku huu kutokea.
Wengi wanaamini pengine wapo ambao wanasema pengine bifu hii imeanzia mwanzo toka ALIKAMWE hakuingia pale. Kuna ishu yao ambayo ilitokea kabla ya pale kwa masuala yao ya kikazi. Kipindi hicho ALIKAMWE yuko Azam, wanapelekea huko labda bifu zao za zamani ndio zimewapeleka mpaka hapa. Hii inaweza kusababisha pia
One of the content ni hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kipindi kabla ALIKAMWE hajaingia pale Yanga kulikuwa na huo mtafaruku na kulikuwa na makelele sana kati ya Haji Manara na ni ALIKAMWE. Kwa bahati mbaya au nzuri, Haji Manara akapewa hiyo adhabu. Baada ya kupewa adhabu, yule ambaye mara kwanza alikuwa ni ugomvi kwake akapewa nafasi ile ambayo Haji Manara amepewa. Na kama unakumbuka kuna maneno fulani aliyaongea kipindi ALIKAMWE anakaribishwa na akasema wenye taaluma zetu tumekuja na tunakuja kuendesha hii taaluma kama inavyopaswa kuendeshwa. Hicho ukiangalia kwa namna moja au nyingine, kwa maneno hayo yanaonyesha kwamba aliyekuwepo mara kwanza hakuweza kuitendea haki hiyo taaluma, yeye ndio kwenye professional anaitendea haki. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine, kama wewe ulikuwa kwenye taaluma ile, lazima utakuwa na nini? Lazima utakuwa na nini? Na kitete na hali ya kusikia kama amekudhihaki. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine Manara ilo jambo alikumfurahia, na ukiangalia since hapa kukuwa na ule ushirikiano baina ya Haji Manara na ALIKAMWE. Ukiangalia nikija nyuma kwa Zaka za Kazi kule Azam FC na Hashim Ibwe, japo Zaka za Kazi alisimamishwa, lakini kulikuwa kuna ule hali ya ushirikiano ulikuwa unaonyeshwa kwa Zaka za Kazi na Hashim Ibwe, walikuwa wakitembea pamoja na timu na ule ushirikiano unaonyeshwa. Lakini kwa Haji Sunday Manara unaona kabla ya gemu aliposti maneno yake mwenyewe na kuinadi na kuibrand ile mechi ya tofauti na ALIKAMWE. ALIKAMWE kama kawaida alielezea kwamba kwa slogan yake kwamba neno kwamba tutawakanda. Kwa hiyo sasa lile neno limeleta kama mtafaruku fulani kwake yeye, lile neno lilimata likajenga kiki kubwa kushinda yale ambayo aliongea Haji Manara. Mimi nahisi hapo kulikuwa kuna nini sintofahamu fulani ndio imesababishia pia ugomvi kuendelea. Ni vitu viwili hivyo kama nilivyovisema kwamba kile kitu cha mara kwanza kabla hajaingia na hicho kitu ameingia kwamba kujinadi yeye na kujionyesha kwamba kile cheo ambacho alichokuwa yeye anakitendea haki na anakifanyia ufasaha kama yeye ni afisa habari professional yake ile ya journalism.
Manara anakuambia Watu wa Yanga jifunzeni, sio mkiwa mnaongea porojo porojo tu, ni porojo porojo tu pasipo kuongea ile kimichezo. Maana nakwambia mimi huwa kabla ya mchezo naongea kimchezo kwamba tunaenda kukutana na wanaume wenzetu, timu nzuri, tukapambane tupate matokeo, lakini sio naongea tu naenda kumkanda, naenda kumkanda. Hiyo vipi bwana? Maana anaonekana ametoa maneno hayo ambayo wengi wanaamini amemtupia dongo msemaji wa sasa hivi wa Yanga.
Kwa maneno hayo leo Haji Manara, mimi nahisi kwamba sio kwamba anaongea yeye Manara kila siku akicheza na Simba au akicheza na Yanga. Nirudie nyuma zaidi kwa sababu hayo ni maneno kwamba anaongea hivyo kwa sababu yeye ana bifu lake pamoja na nani? Pamoja na huyu ALIKAMWE. Yeye Manara huwa akikutana na Simba ana maneno sana machafu na ya kudhihaki aliongea. Alishawahi kuongea kwamba nyinyi leo mimi nikifungwa labda sio Haji Manara au nani, umeona, au mimi nifanyiwe kitu fulani. Yeye alishawahi kusema kwamba Simba akiingia nikakoswa goli fulani. Hata juzi aliposti kikosi kwamba kikosi cha watu 7 hichi tukicheza na Simba hata iwe vipi lazima tumlaze. Yale ni mmoja maneno ya kwamba ya kudhihaki naye. Kwa hiyo sasa yeye asijijenge, asijitetee kwamba ana nini, anaongea kwamba yeye kwamba ALIKAMWE asiongee maneno kabla mpira hujachezwa, maneno ya kiwanaume. Yeye hakupaswa kuongea kitu kama hicho hapo previous alivyokuwa nini ni afisa habari. Alikuwa na maneno, ongea maneno ya kunya na alikuwa na maneno, ongea maneno ya ajabu ambayo unasema kwamba hii ai Manara anajiaminisha vipi? Sema Mungu tulikuwa akimsaidia kwamba yale maneno yake ya kunya akiongea huwa jambo linatokea. Lakini wakati mwingine huwa jambo alitokei, unakuta anapata wakati mgumu sana na kuwa kimya na ku appreciate. Lakini kwa ALIKAMWE pia naweza nikasema pia kwa upande mwingine pia naja anachangia kwa Haji Manara kwamba ALIKAMWE kusema neno kwamba tutawakanda wapinzani wetu. Na kama unakumbuka lile neno kabla ya mechi ile nilipata kuchambua nikasema kwamba lile neno kukanda kwa kwetu kule pwani tunasema kwamba kumkanda ni kumpiga mtu kweli kweli. Yaani kama umempiga mtu kuni au bakora, yani umempiga kisawasawa mpaka kavimba au katoka damu. Ndio neno kukanda. Na nikasema kwamba tukileta kwenye mpira kukanda ni kumpiga mtu goli si chini ya 4. Yaani kwamba umempiga kweli kweli goli 5 au 6. Lakini nikasema hizo neno kukanda aangalie lisije likamtokea yeye. Hatimaye limemtokea yeye na amepigwa goli 2, na nilisema kwamba asipoangalia atafungwa goli hata 2. Na kweli goli zimetokea, kufungwa goli 2 na kule kukandwa kumemrudia kwake. Kwa hiyo kuna maneno mengine kweli ukiongea uwe na tahadhari. Sema tu kwamba tunaenda kwenye kucheza game hii na tahadhari kwamba mpinzani wetu kweli leo tutamfunga, lakini sio kwa kuongea maneno ya kudhihaki namna ile. Hatimaye mwisho wa siku, end of the day, mpira umeisha 90 minutes over, ujui kwamba utajibu nini na unakimbia kamera. Hilo ndo limetokea hapo juzi.
Wanakuambia kwamba huenda Haji Sunday Manara anamuonea wivu bwana mdogo ALIKAMWE.
Vyote vinawezekana kwa sababu hii ni sehemu ya riski, na sehemu ya riski huwa siku zote kuna mtafaruku. Umeona? Sasa kama sehemu ya riski kuna mtafaruku, lazima kutakuwa na nini, na hali ambayo inajenga kwamba lazima yule ambaye aliyekuwepo na huyu ambaye anayokuja amemzibia ile riski, lazima atakuwa na chuki fulani. Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia wakati wa nyuma hakukuwa na ushirikiano baina ya ALIKAMWE na Haji Manara. Na hata hivyo walivyoingia hakuwa na ushirikiano. Sikuona hata siku moja kwamba nikamwona ALIKAMWE yuko uwanjani yuko na Manara wanashauriana au hivi na hivi. Hata kwenye press conference labda ALIKAMWE yupo na Haji Manara yupo pale, kuna maneno fulani yanaongeleka ya kuisupport timu, sijai kuona. Kwa hiyo hapo kuna namna moja au nyingine kuna misconception hapo inaendelea kati ya baina ya Haji Manara na ALIKAMWE. Na akiendelea hivi hivi na imani kutakuwa hapa mmoja hapo kutakuwa na bifu moja kubwa na kutaleta mtafaruku na matabaka katika ile timu ya Young Africa. Hata kwa uongozi kuna wengine wanamkubali Manara na kuna mwingine hawamkubali ALIKAMWE. Kwa hapo lazima kutakuwa na magepu na kutakuwa na nini misconception au misunderstanding za baina ya mashabiki na uongozi au baina Uongozi na nini na mashabiki wa Haji Manara na wa ALIKAMWE.
Nimeona katika comment wanakuambia wanaona kabisa huenda Manara atakuwa na mapenzi bado na Simba, kwa sababu wanakuambia inawezekana hata matokeo ambayo Yanga ameyapata dhidi ya Simba Manara amemfurahisha kwa sababu ameona hata nafasi pale hana.
Kimimi kupitia pitia kwangu shule, kwa kusoma biology kidogo, uelewa wangu naojua kwa ile physical understanding ya mwanadamu, endapo wewe mwanadamu umezaliwa tangu mdogo mapenzi yako kwa Simba, ni vigumu sana ukakua ukaja ukashabikia Yanga. Kwa hizi timu zetu Simba na Yanga, mtu asikudanganye, mtu ana miaka 45 au 50 akakwambia mimi nimehamia Yanga, atakopo Yanga kinafiki, lakini kimapenzi kimoyoni mwake ni Simba. Still tangu mdogo mwenyewe anasema nimelelewa na babu yangu Sunday, yani Haji Sunday Manara akwambia nimelelewa na babu yangu.
Mbona kwa hichi kinachoendelea inaelezwa kwamba Manara na ALIKAMWE wamepigana block kila kona. Hii vipi? Kuna nini kati ya Manara na ALIKAMWE, msemaji wa Yanga?
Manara na ALIKAMWE kuna ugomvi baina yao. Maana tunasema Kiswahili mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Bimaana kwamba wewe ukiwa ni mbabe na mwenzako akiwa ni mbabe mtaa mmoja, lazima mkikutana zitadundwa, au mmoja atakaa mtaa mwingine, mmoja atahamia mtaa mwingine ili kuepusha ile nini mtafaruku. Na maanisha vipi? Kabla ALIKAMWE haja kuja Yanga kuwa afisa habari kipindi kwa Azamu na kipindi chake cha mambo kumi ya ALIKAMWE, kulitokea mtafaruku kidogo baina ya Haji Manara na ALIKAMWE. Wengine walisema ni kwamba kuhusu mwanawe Haji Manara kwamba ALIKAMWE anavizia vizia. Wengine wanasema ni mambo mengine tu ya nini, kwa sababu kijana anataka kuja. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja atasema lake. Na kwa hiyo kabla hajaingia kijana kulikuwa na mtafaruku. Kwa hiyo sasa baada ya kuingia yule kijana, kwa bahati nzuri au mbaya, kilichomfanya mpaka kijana aje ni kwamba Haji Manara alipewa kadi nyekundu, kwamba kumaanisha kwamba aliambiwa alisimamishwa na kustopishwa ndani ya miaka miwili kuto kujihusisha na mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo hicho kitu kimemfanya na kumpa nafasi ALIKAMWE kuwa ofisa habari, kwa sababu timu haiwezi kwenda bila ofisa habari. Kwa hiyo baada hapo ALIKAMWE alivyoingia kuonekana ile collaboration au ile nini supporting ya Haji Manara kwa ALIKAMWE, kwa sababu tangu hapo previously kulikuwa na mtafaruku baina ya ALIKAMWE na Haji Manara. Kwa hiyo sasa ile support haikuwepo. Kwa hiyo ndio maana jana au juzi mkaona hayo maneno na mitafaruku yote imeendelea kwa sababu ya baina ya watu hao wawili hawapatani. Kwa hiyo hakuna hata ile collaboration au ile supporting ya yao. Ukiangalia katika press conference hujawahi kumuona Haji Manara akawa ALIKAMWE pembeni wanafanya nini press conference kama nini, kama wa nini wa afisa habari, au ile hata support ya kuonyesha ile, au hata kumposti ile maneno kwamba huyu kijana hivi na hivi, au kumpongeza. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo kunaonekana kuna sitofahamu fulani hivi na bifu baina ya watu hao wawili.
Kauli ambayo aliisema Haji Manara baada ya mchezo ule wa Simba na Yanga kwamba watu wa Yanga wana roporopo nyingi, Yanga kuna watu wenye roporopo, punguzeni roporopo. Baada ya ALIKAMWE kusema kwamba watamkanda kolo, Manara anakuambia mimi huwa mara nyingi najitamba baada ya mchezo, lakini kabla ya mchezo naongea kimichezo kwamba tunaenda kukutana na wenzetu, tunaamini ya kwamba tutapata matokeo kwa sababu hatuendi kucheza na wanawake kule. Yanga hakwenda kucheza na Simba Queen wala JKT Queen, walienda kucheza na Simba Sports wanaume kwa wanaume. Hii unaichukuliaje kauli ambayo aliongea Manara vile, na wengi wakaisukumiza kwa msemaji ALIKAMWE, kwa sababu yeye ndio alisema kwamba tunaenda kumkanda, lazima tumkande.
Ya bila kupepesa hilo jambo ni la kweli kwamba Manara huwa anaongeaga kauli za kimpira, lakini sometimes naye anateleza, sometimes anaongea kauli za mpira, ila baadaye tu Manara ni kweli utamjua kwamba ule mcharuko wake baada ya kukufunga mtani. Lakini baadaye kabla hapo pia sometimes pia Manara huwa na maneno machafu kabla pia hata mechi haijaanza, na pia na maneno ya jeuri. Kwa hiyo kwa ALIKAMWE ni kweli ile dongo lilikuwa ni la ALIKAMWE, na ALIKAMWE ndio alisema maneno hayo ya kwamba atamkanda nani mtani, kwa sababu hakuna afisa habari mwingine zaidi ya ALIKAMWE.
Hata Engineer Hersi yeye huwa apewi mic na kusema kwamba mimi nitaenda kumkanda nini mtani. Huwa msemaji wa Yanga sasa hivi afisa habari ni ALIKAMWE. Kwa hiyo lile dongo lilikwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa ALIKAMWE. Sasa ALIKAMWE na Manara kama tunavyojua ni watu wawili ambao wana bifu. Kwa hiyo sasa hapo kinamna moja au nyingine hiyo ni bifu na ni bifu ambayo inaendelea, na mpaka sasa hivi watu imefikia time kublokiana. Kwa namna moja au nyingine hiyo inaonyesha kwamba kutajengwa matabaka baina ya watu hao wawili.
Eti Manara anamuonea wivu ALIKAMWE, anataka usemaji pale, labda aona kijana mbona kama nafasi anaiweza, mimi nitapata nafasi kweli hapa?
Huwa siku zote kwenye riski kuna shida na tuseme riziki kuna shida, kwa sababu yeye Haji Manara alikuwa kwenye ile nafasi akaondoka. ALIKAMWE alipoingia aliingia kwamba maneno kwamba yeye kwenye hii taaluma hii yeye ni taaluma yake na anauweza na atafanya vitu ambavyo vya kimpira na mabadiliko, kwamba inamaanisha kwamba